Hofu wa Tanzania wa mkoa wa Arusha, nendeni mkasherekee Pasaka. Nendeni Jumapili mkaabudu kwenye makanisa ambayo ni Jumapili ya Pasaka. Nendeni Jumamosi mkaabudu kwa Wasabato. Nendeni Ijumaa mkaabudu kwa Waislamu. Mkiweza hata kuabudu kila siku, hakuna hasara kwenye kumwomba na kumlilia Mungu. Na sisi tunategemea mikusanyiko ya makanisa na misikiti kwa kupitia viongozi wa dini, ndio njia rahisi ya kuweza kufikisha ujumbe wa changamoto hii ya corona tuliokuwa nayo. Tutakwenda kuwaambia wataalamu wetu wa afya wajipange vizuri ili siku ya Jumapili na Jumamosi tunapoelekea kwenye Pasaka waweze kuja kwenye makanisa yetu, waje watoe ujumbe, waje wawape watu elimu, waje watoe hofu, kwa sababu hofu ndio itatua zaidi hata kuliko korona yenyewe. Sisi kwa upande wetu wa serikali tumejipanga vizuri kupitia jeshi letu la polisi kuhakikisha kwamba tunawalinda raia na mali zao, sio kuwatisha au kuwazuia wasifanye ibada. Kazi ya jeshi la polisi ni kuhakikisha usalama unakuwepo ili mfanye ibada vizuri, maisha mengine pia yaweze kuendelea. Ni imani yangu kwamba tutaendelea kuzingatia maelekezo tuliopewa yote, tutanawa mikono kwa wakati, wenye uwezo wa kununua sanitizer wazinunue na wazitumie, wenye uwezo wa kuwa na maski wazitafute wazitumie, lakini pia na wenye uwezo wa kutuombea ili angalau kwa kadri ambavyo tunakwenda, mimi nadhani tunakwenda vizuri, maana tumekuwa na changamoto kidogo tu maeneo ya mipakani kama ulivyokuwa unasema Baba Askofu. Mipaka yetu tumeimarisha na maelekezo sasa hivi yaliyotoka serikali, mtu yoyote anayeingia ndani ya Tanzania lazima akae siku 14 kwenye karantini kabla ya kujichanganya na Watanzania wengine. Na tumefanya hivyo kwa sababu asilimia zaidi ya 90 ya wagonjwa wote waliopatikana na korona katika nchi yetu wameitoa korona nje ya Tanzania na sio ndani ya Tanzania. Kwa namna pekee ya kuidhibiti korona ni kuhakikisha tunaimarisha mipaka yetu, tunaimarisha viwanja vya ndege. Wale wanaokuja wageni wote wanakaa siku 14 za uangalizi, wakionekana hawana changamoto yoyote, sasa wanaruhusiwa. Nilivyoona distance imekuwa maintained, lakini nimeona bado mmesisitiza watu kujihami, watu kufuata maelekezo ya wataalamu wa afya, lakini wasiwe na hofu. Mimi kama kuna ujumbe umenibariki leo ni ujumbe huo, kwa sababu hofu ni kubwa sana. Nimeona nchi fulani watu wanaambiwa msitoke nje. Nimeona nchi fulani watu wanataka kufunga mpaka mipaka. Mimi nakumbuka wakati changamoto za kufunga mipaka zinaanza, mimi nilikwenda Namanga, nikakuta kuna lori kama 189 zimezuiwa kwenda upande wa Kenya na nyingine zimezuiwa kuja upande wa Tanzania. Nikauliza, humu kwenye malori kuna nini? Wakaniambia kuna chakula na kuna bidhaa mbalimbali kwa ajili ya matumizi ya binadamu. Nikawauliza, mkizuia hizi bidhaa sasa hamuoni kwamba badala ya kufa kwa corona watu watakwenda kufa kwa njaa, kwa sababu na njaa na yenyewe pia inaua. Wakasema tufanyeje? Kwa sababu magari yanaendeshwa na binadamu. So binadamu anaendesha anaweza akafika kule akapeleka balaa jingine. Nikamwambia jamani, kuna masuala mengine hayaepukiki. Nikampigia simu rais nikiwa pale, nikamwambia Mheshimiwa Rais, niko hapa mpakani, hiyo mambo nimeyaona hapa, mimi nadhani tunahitaji maelekezo yako. Sema kwa kweli nitaongea na rais mwenzangu wa Kenya, Rais Kenyatta, ili tuwape nafasi wananchi wetu hawa kupata bidhaa, maana bila hivyo hali itakuwa mbaya sana. Tena usiondoke, subiri hapo hapo. Muda si mrefu akanipigia tena akaniambia, nyinyi wekeni tu taratibu kwa kutumia wataalamu wa afya, au watu wa kawaida lazima wakae kwenye karantini, lakini bidhaa ziende. Mwenzangu pia amekubali, ili watu wetu waweze kupata vyakula, waweze kuishi. Kwa hiyo mnaona kabisa tuna kiongozi ambaye anaangalia hatima ya watu wake. Tuna kiongozi ambaye anawajali wa Tanzania, na kiongozi ambaye ana hofu ya Mungu ya kweli kweli. Maana mtu ambaye una hofu ya Mungu huwezi kufanya maamuzi ya kuiheshimu dini.
Anafanya kwa sababu ana hofu ya Mungu na anaamini kwamba bila Mungu yeye si lolote wala si chochote. Na sisi wengine ambao tunaendelea kujifunza kwenye uongozi tumeona kabisa ukiwa na Mungu haukai upande wenye hasara. Ukiwa na Mungu unakuwa na manufaa makubwa, anakukinga na kukulinda, tofauti na watu wengine ambao wanadhani binadamu wanaweza kuwa zaidi ya Mungu. Kwa nimefurahi kuona pia mnamuombea kwenye makanisa yetu, na naomba muendelee kumuombea, sababu ni kiongozi ambaye amepata mitihani mingi sana, kiongozi ambaye anasimamia mambo ambayo watu wengi hawakuzoea kuona anasimamia, kiongozi ambaye amekataa kuungana na watu wachache ili kuimaliza nchi, ameamua kuchagua kundi la wengi ili nchi iendelee kubaki salama. Tunafahamu kwa kufanya hivyo ana vita nyingi za watu ambao walizoea maisha mepesi. Sasa nyinyi viongozi wetu wa dini ni vizuri mkaendelea kuwa naye, vizuri mkaendelea kumshikilia, mkaendelea kumwombea, na mimi na uhakika tutakuwa na Tanzania nzuri zaidi wakati wake kuliko na wakati.